Na anayefuata
Waziri.
Bwana asifiwe. Sasa jamaa wakasema, mfalme, hatuna haja wala usijieleze sana. Hii miungu yako hatuitumikii. Kama ni kazi na ife, kama ni kwenye moto haina shida. Tunaye Mungu anayeweza katuokoa na huo moto. Tunaye Mungu anayeweza katuokoa katika mkono wako. Nebukadneza akasema, tutaona ni miungu gani yenye nguvu inayoweza kuwatoa katika miungu yangu, basi tutaona. Ndipo akaamuru, pigeni filimbi. Watu wakapiga filimbi, zomari, zontuli, kila ala za mziki zikalia. Hawa jamaa wamekomaa pale pale, kimya. Ikafika mara shughuli ikaahirishwa, maana ilikuwa ni sherehe ile. Ameona Nebukadneza ameaibika. Biblia inasema akaghadhibika sana mpaka magoti yake yakawa yanagongana. Kama mfalme kama yule anakataliwa na vijana wadogo, hii inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa jamaa walikuwa tayari kufa, walikuwa tayari kufa kwa sababu ya imani ambayo wako nayo. Ndio maana Mwebrania amechambua sana habari za Danieli. Hichi ni kitabu ambacho kinaeleza habari ya siku za mwisho, ambapo Biblia inasema katika hilo Danieli 12 haya maarifa yataongezeka. Danieli alitamani kujua maono mengine, lakini Mungu hakumpa. Alimwambia Danieli afunge hayo maneno, haya yatakuja kufunguliwa baadaye. Danieli anasema sikuelewa haya maneno wala haya maandiko, Mungu aliyakusudia kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Bwana asifiwe. Yako mambo mengine hata manabii hawakuelewa. Mungu alitaka tujue baadaye, sema yatatambulikana baadaye. Kwa sasa yafunge, lakini maarifa kwanza yataongezeka. Ile sanamu imesimama mbele, hawa jamaa wamekataa kwenda kuisujudu hiyo sanamu, na ndio maana walikuwa na ufunuo. Huyu Danieli alikuwa anafahamu kila kitu. Hawa manabii walikuwa na roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu aliyashuhudia mpaka mateso ya Kristo atakavyokuwa. Na ndio Danieli huyu ndio aliyoandika hiki kitabu kwamba watakaoliamini hilo jina siku za mwisho majina yao yataandikwa mbinguni kwenye kile kitabu cha uzima. Wasioamini watahukumiwa, tena wafu waliokufa watafufuliwa, wengine wapata uzima wa milele, wengine aibu ya milele. Watakaoongoza kutenda haki, hapa anazungumza kwa habari ya watawala, watang'aa kama mwanga wa jua, watametameta siku hiyo. Lakini huyu Nebukadneza yeye hakuongoza watu kutenda haki, akaligeuza shauri la Bwana, yeye akawa ni mpinga Kristo moja kwa moja. Bwana asifiwe. Akawakamata wa vijana, hawakukubali, wakakamatwa na maaskari, wakawachukua, kafika mahala na kwenda nao mpaka kwenye lile tundu limechochewa tanuru kweli kweli, yaani ambao mjui tanuru, wewe nenda kawafuatilie wale watu ambao wanachoma mkaa, nenda kaangalie. Mimi nimefanya kazi ya kuchoma mkaa, ukiwa una mkaa ule bila kuuzimisha na mchanga, ule mchanga uliolowana na maji haupalui mkaa, vinginevyo utaishia mkaa wako kuisha tu. Unapopalua wewe mwenyewe unakuwa mweusi, yani unakurudisha ulikotoka. Bwana asifiwe. Tanuru linatisha, limechochewa moto wa ajabu. Ndipo wale vijana nasema wakafungwa kamba miguu na mikono, wakatupwa katika moto ile shimo, wakaingia.